Mama tu pale mlangoni, nikawa nasikilizia, kwa sababu mbona huyu mtu atoki? Nikasogea. Nataka kusogea karibu kwenye ule mlango, nikawa ninasikia yani watu yani kama vile wanashiriki kitendo, yani miguno, yani naisikia ni miguno kabisa wanashiriki, yani wanafanya mapenzi. Nikaendelea kusikiliza, baadaye nikapata hasira, nikasukuma ule mlango. Nataka kusukuma mlango naingia ndani. Yani nikakuta watu yani kabisa, yani niliyoyakuta
Uliyakuta. Hayasimuliki.
hayasimuliki. Yanaumiza kwa kweli.
Okay.
Makuta watu walivyo kama walivyozaliwa.
Waliozaliwa.
Kiukweli nilikuwa na hasira sana. Yani nilikuwa na hasira ni mpaka nilikuwa ninashindwa hata yani kuongea. Kwa hiyo cha mume wangu katika ni kuongeleshana, mwisho wa siku tumeongeleshana, tumejibizana vibaya. Kwa sababu nilikuwa namkumbushwa, naambia kumbe ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba mfanyakazi kabadilika hivi na hivi, unaniambia achana naye, nikikwambia nini tumrudishe kwao tutafute mwingine, unaniambia hamna. Kumbe ndio mambo yenyewe ndio kama haya. Mdada ananifanyia nyodo, nimeishi naye vizuri hivi na hivi. Yule baba alikuwa mume wangu ananiambiaje, ananiambia si umetaka mwenyewe, wewe uko busy na mambo yako, unamwachia kila kitu, anafanya kila kitu, ananifulia nguo zangu za ndani kila kitu. Sasa si mke wangu, si bora tu nimchukue niishi naye. Wewe unanifanyia nini?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, waligani mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Siku ya leo tupo na mama ambaye ana mkasa mzito anataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Huyu ni mama ambaye alichukuliwa mme na mdada wa kazi. Sasa tunataka tufahamu ilikuwaje kwaje hadi akapinduliwa, mme wake akachukuliwa na mdada wa kazi. Mdada wa kazi ambaye amemfundisha yeye, amemtoa kijijini na kuja naye mjini hapa. Na mwisho wa siku yeye mdada wa kazi akageuka kuwa ni mama mwenye nyumba. Huyu tupo naye leo akafukuzwa na mme wake. Ilikuwaje kwaje? Tutaweza kupiga story mbili tatu, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Mambo yaendaje?
Fresh hivyo hivyo mdogo mdogo.
Okay. Pole sana.
Shapoa.
Ilikuwaje kwaje tukapinduliwa mme wako, ukachukuliwa mme?
Ni historia ndefu sana.
Yalikukuta.
Amenikuta na amenifika kweli kweli.
Mbona ufanane kama wa kuchukuliwa mme kwa hiyo?
Ndio nishachukuliwa.
Ushachukuliwa sasa. Dada wa kazi amekushinda.
Mambo madogo madogo tu ndo hayo yamesababisha kaamua kuondoka naye. Nashukuru Mungu.
Na natamba naye. Oh. Sawa, tusimulie ilikuwaje kwaje ili tuweze kufahamu ilikuwaje kwaje.
Kiukweli hapo nyuma maisha yalikuwa magumu sana. Kijijini huko tulikuwa tunaishi Dodoma na mume wangu.
Okay.
Kwa katika kuishi Dodoma maisha magumu, maisha ya shida sana. Tukaamua tukapanga wenyewe na mume wangu kwamba tutoke kijijini tuje mjini. Na kweli tukatoka tukaja Dar es Salaam.
Oh. Mkaingia Dar es Salaam.
Tulikuwa tunakaa na nili wapi Manzese hapa. Hapo tukapanga chumba kimoja. Tulikuwa hatuna chochote.
Okay.
Ndio tupoanzia, hatuna chochote, tunalala chini, hivyo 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 maisha yameenda yameenda. Mwisho wa siku Mungu katujalia, mimi nikapata kazi. Nilipata kazi ya mama ntilie. Nikawa nafanya kazi hivyo hivyo.
Okay.
Mamangu naye anashughulika huko, anauza mboga mboga sokoni.
Okay.
Maisha akawa yanaenda hivyo hivyo, maisha yameenda yameenda, tukawa tunaanza kununua vitu kidogo kidogo, tumenunua vitu, godoro nini hivyo hivyo, maisha yameenda mpaka chumba kimeenea. Mwisho wa siku tukajaliwa mtoto, tumepata mtoto. Na mwisho wa siku maisha yakaenda vizuri, tukapata duka. Mamangu akawa yupo dukani, anauza duka la nguo, na mimi bado naendelea mama ntilie. Biashara yangu ya mama ntilie ikawa inaendelea vizuri, na kule ipo dukani maisha yanaendelea vizuri. Mungu katujalia, tukapanga chumba na sebule.
Okay. Manzese.
Tumepanga chumba na sebule. Kwenye kupanga chumba na sebule hapo sasa maisha yakawa jinsi yanavyoenda, na vile na mtoto kazi nyingi, kaamua kuchukua mfanyakazi. Hapo muda huo mimi nilikuwa kama vile ni mmiliki sasa wa ile ofisi ya mama ntilie.
Kwa ulianza kama mfanyakazi, baadaye ukaja kumiliki ofisi yako.
Nilianza kama mfanyakazi, baadaye nikamiliki mwenyewe ofisi yangu, nikawa na vijana wangu wanaendesha pale, na mimi nikafungua duka lingine. Nikawa mimi nakaa dukani na mume wangu yupo dukani sehemu nyingi, sehemu tofauti. Ndio nikaamua sasa kuona kazi nyingi, nikaamua sasa kuleta mfanyakazi. Kwa hiyo alivyokuja dada wa kazi akawa anasaidia kazi pale, huku wenyewe tunaendelea na kazi zetu, na huku tulikuwa tushaanza ujenzi.
Okay. Mdada wa kazi alikuwa anasaidia kazi wapi?
Hapo hapo kwenye chumba na sebule tulipokuwa tunakaa nyumbani. Yeye yupo nyumbani, mimi natoka naenda kazini, mume wangu anatoka naenda kazini.
Okay.
Yeye yupo pale ananisaidia saidia kazi. Kwa hiyo kile kipato tulikuwa tunakipata kilikuwa kidogo kinatosheleza yani.
Okay. Kwa tayari kila mtu ana sehemu yake ya kufanyia kazi.
Kwa ndo yeye ana sehemu yake anafanyia kazi na duka lake, na huku kuna duka lingine ambapo nilikuwa nasimamia mimi, na huku na biashara yangu nyingine ya mama ntilie.
Mama ntilie.
Kwa hapo tukawa yani tulikuwa tushaanza kupangilia kwamba tuanze ujenzi, na kweli tulipata eneo tukawa tunaanza ujenzi mdogo mdogo, hivyo hivyo maisha yakawa yanaendelea.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndo wakati kule ujenzi umeendelea, mambo yakaenda sawa kule, nyumba kabla haijaisha tukasema kwamba tuhamie hivyo hivyo kabla nyumba haijaisha vizuri. Na kweli tukahamia. Tulivyohamia hivyo hivyo kule, maisha yakawa yanaendelea vizuri vizuri hivyo hivyo, yani tulikuwa tunaishi yani vizuri vizuri sana. Mpaka nyumba imekarabatiwa imeisha yote. Yule dada ya kazi akawa na chumba chake, mimi na chumba changu na mume wangu na mtoto na chumba chake. Maisha yakawa yanaendelea vizuri. Basi ndio hivyo.
Okay. Sawa, wakati umemchukua mdada wa kazi na mna chumba kimoja na sebule, alikuwa analala wapi?
Yeye alikuwa analala sebuleni, mimi na mume wangu tulikuwa tunalala chumbani.
Okay.
Yeye alikuwa sebuleni, na saa nyingine mtoto analala na yeye, saa nyingine tunalala na sisi, hivyo hivyo maisha yakawa yanaendelea.
Okay. Maisha yalikuwaje?
Kiukweli maisha yalikuwa mazuri. Yaani tangu alivyokuja yule dada wa kazi, maisha yakawa yanazidi kuwa mazuri.
Okay.
Kipato kilikuwa kinazidi kuongezeka mpaka tukaanza ujenzi na mpaka tukafikia hivyo, tukahamia naye hivyo hivyo, nyumba haijaisha mpaka imeisha. Kiukweli maisha yalikuwa mazuri sana.
Okay.
Yaani kama yule dada alikuja na bahati yake.
Bahati yake. Huku biashara zinaendelea kuwa nzuri?
Biashara zinazidi kuendelea vizuri na huku nyumba inazidi kuinuka, ndo tukahamia, tukasema tu tuhamie hivyo hivyo kwa sababu pale yani nyumbani kwa naona kama vile familia yani inazidi kukua, mtoto anazidi kukua mkubwa. Ndio tukasema tuhamie hivyo hivyo huku tunaendelea na ujenzi, na kweli tulivyohamia hivyo hivyo yani nyumba haikusimama, imezidi kuinuka na ikaisha yote, ikawa nyumba nzuri kabisa inayoeleweka.
Okay. Okay. Sawa, tuendelee.
Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Asubuhi kucha natoka kazini, mume wangu anaenda kazini, dada wa kazi anabaki, anafanya kazi zake, anamaliza, anapumzika, anajua mwenyewe anachokifanya nyumbani. Usiku narudi nyumbani, hivyo hivyo. Kwa hiyo dada jinsi alivyokuwa anazidi kupendeza, kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaishi naye, ananenepa, yani kawa mzuri, msichana kabisa kueleweka. Ndipo mume wangu akaanza kumtamani. Kiukweli nilikuwa naona tu mabadiliko ndani ya nyumba. Yule dada nilikuwa nikimwagiza kitu, kwa mfano niletee hiki, ananijibu nyodo, kachukua mwenyewe. Au staki, yani anajibu anavyojisikia mwenyewe yani.
Okay.
Yaani mabadiliko yani yalikuwa yani yanaonekana kabisa live, yani bila ya chenga. Sasa nikakaa nikajiuliza, nikasema mbona simuelewelewi, nikakausha.
Okay.
Siku tulikuwa tumekaa labda hivi sebuleni tunacheki movie labda hivi. Nilikuwa mimi, mume wangu na yeye yupo, nikimwagiza kitu anajibu nyodo, nikimkalikia mume wangu anamtetea. Nikikalika tu, wewe kwa nini unamkalikia? Anamtetea. Nikawa najiuliza kwa nini huyu anamtetea? Nikawa naendelea kuchunguza hivyo hivyo. Naendelea kuchunguza, nikachunguza, mwisho wa siku nikaja tu kuna siku moja tu nikahisi. Kwa sababu ile siku nikikumbuka yule dada nilikuwa kuna kitu tu nilimwagiza. Dada samahani, naomba kaniletee nini hapo nje, vocha. Yule dada akanijibu, yani alinijibu shit.
Kaniambia wewe kwani una miguu? Si uende mwenyewe ukachukue vocha.
Kujibu bosi wake.
Una miguu? Nikashangaa, nikasema wewe unanijibuje? Mabadiliko yalianza, yule binti alikuwa jeuri, ukimtuma kitu anakataa, jibu nyodo, kikaa sebuleni, yani anakuja na yeye kavaa kitaiti, akati yani mwanzo hakuwa hivyo yani. Anavaa kiguo ni cha ovyo ovyo, anapita, kaka yake kakaa pale, mimi nimekaa, naye anakuja anakaa hapo hapo sebuleni.
Wapi hapo?
Wakati mwanzo
Kwa mkiwa mmetulia, anakuja vyovyote vile anavyojisikia.
kwa tumekaa tumetulia, yeye naye anapita hapo hapo. Wakati mwanzo alikuwa hafanyi hivyo. Alikuwa anakaa zake chumbani kwake, labda anakaa kimya na sisi tunakaa pale apiti. Lakini sasa kipindi yani mabadiliko yalivyoanza vile ndo anakuja vile anapita pale na kitaiti chake. Nikawa nashangaa, lakini nikawa napuuzia tu. Kikaa pale na yeye anakaa na support hiki kitu yani kama tumeweka labda movie tu yani mbele labda kuna kipande labda kielekeleke kirusha, nakwambia usirushe, acha hiyo tuendelee tuangalie. Ndio mabadiliko yalipoanzia hapo. Ikifika usiku ukitaka kulala, saa nyingine baba mume wangu usiku na nikilala tu labda nikishtuka na huyo mlangoni anaingia chumbani.
Na ukishtuka?
Mume wangu. Yaani nikishtuka tu namkuta mlangoni. Yaani kama vile kuna sehemu katoka anarudi. Kati choo kipo humu ndani. Saa nyingine labda akitaka mahitaji yote pengine hapo ndani, ukimuuliza nakwambia nimeenda labda, nimeenda hapa labda kunywa maji. Akawa anaendelea kuona tu mabadiliko hayo hivyo hivyo anaendelea. Vitimbwi ndani. Yani kama vile tulikuwa yani naishi yani ambaye mtu yani anaishi kabisa yani kama vile na mtu na mke mwenzie hapa wanaujuana. Lakini sisi tukawa tujuana, sijui chochote wala nini, yeye ndo ananifanyia vitimbwi hivyo yani. Yani yeye alikuwa kashaeka ni ile kuishi na mtu ambaye huyu bwana ni mke mwenzangu.
Okay. Sawa. Kuna viashiria vyovyote ambavyo uliviona ukajua kabisa hapa kweli naibiwa, bado hapo hujaweza kumgundua?
Kiashiria ambacho yani nilichokuwa naona mimi, yani ni ile usiku mume wangu yani ile akitoka nikawa ninahisi huyu anaenda wapi? Nahisi kwa sababu anakuambia anaenda kuchukua maji, maji yapo ndani. Anakuambia anaenda kuchukua maji, maji wapi? Yani hapo nilipokuwa naanza mimi kuhisi. Afu yani jinsi yule dada jinsi tulivyokuwa tunaishi zamani na sasa hivi ilikuwa ni tofauti. Zamani alikuwa mtu yani ambaye mtu wa heshima na kuheshimu. Lakini sasa hivi akabadilika, yani anakujibu majibu ambayo anayojisikia yeye na kujibu na kujibu yani mpaka mwili yani unasisimka. Yani hapo nilikuwa nahisi na sielewi. Nikawa najiuliza mimi, mwisho wa siku nikawa namuuliza mama, mbona mama wangu, mbona huyu dada kabadilika? Yaani simuelewi na majibu yani yao ambayo yani mtu yani yanakera, yani anakukera. Mimi sijui ndio majibu, mimi sijui wenyewe ndio majibu anayonijibu mume wangu. Lakini nikawa tu naendelea kuchunguza hivyo hivyo, bado nikawa sijapata majibu yani moja kwa moja yani. Nikawa naendelea kuchunguza nachunguza. Mwisho wa siku kuna siku ile ametoka mume wangu usiku chumbani kwetu, akatoka kama kawaida yake. Siku hiyo nikasema ngoja tu nifuatilie.
Ulikuwa upo usingizi au ametoka kati unamuona?
Toka mimi nikaifanya kama vile nimelala. Kwa sababu kila siku ikawa ndo naniliu yake. Siku nyingine nilikuwa namfuma na ananiambia naenda kuchukua maji. Lakini nikawa mbona tabia inaendelea. Ndio nikasema siku ngoja tu nimfuatilie. Ndio nikawa namfuatilia. Katika kumfuatilia siku hiyo wakati yeye anatoka na mimi nikawa namfuatilia nyuma nyuma. Ndio nikaona anaingia chumbani kwa yule dada.
Kwa ulijifanya kama umepata usingizi.
Mimi nijifanya kama vile nimelala, kumbe sijalala. Wakati yeye ananyata najua mimi nimelala, kumbe mimi namuona. Alivyotoka mimi nikawa namfuatilia. Kwa nilipokuwa namfuatilia nikaona hadi anapoingia. Ingia kule sije alivyoingia kule nikasema siingii kwanza. Kwa labda kuna tatizo, nikawa nasikilizia. Lakini muda ukawa unaenda unaenda. Nikasema mbona sasa sielewi, huyu kaingia huku kuna tatizo gani? Kama kuna tatizo si maana si ningeambiwa mimi. Simama tu pale mlangoni nikawa nasikilizia. Kwa sababu mbona huyu mtu atoki? Nikasogea. Nataka kusogea karibu kwenye ule mlango, nikawa ninasikia yani watu yani kama vile Wanashiriki kitendo, yani miguno, yani naisikia ni miguno kabisa, wanashiriki, yani wanafanya mapenzi. Nikaendelea kusikiliza, baadaye nikapata hasira, nikasukuma ule mlango. Nataka kusukuma mlango naingia ndani. Yani nikakuta watu yani kabisa, yani niliyoyakuta
Uliyakuta. Hayasimuliki.
hayasimuliki. Yanaumiza kwa kweli.
Okay.
Unakuta watu walivyo kama walivyozaliwa.
Mdada wa kazi na mume wako.
Nakuta mdada wa kazi na mume wangu wakishiriki kitendo, kabaki tu nimezubaa, ninashangaa. Kweli?
Nini kilijiri baada ya hapo?
Baada hapo ni kilichojiri tena, mimi nikatoka nikarudi zangu chumbani, nikakaa kwanza kimya, nikawa nafikiria. Nikasema, Nikawa sasa na mume wangu akatoka kule alipokuwepo akaja akanifuata. Kiukweli nilikuwa na hasira sana, yani nilikuwa na hasira ni mpaka nilikuwa ninashindwa hata yani kuongea. Kwa hiyo hicho amua mume wangu katika ni kuongeleshana, mwisho wa siku tumeongeleshana, tumejibizana vibaya. Kwa sababu nilikuwa nini namkumbusha, naambia kumbe ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba mfanyakazi kabadilika hivi na hivi, unaniambia achana naye, nikikwambia nini tumrudishe kwao tutafute mwingine, unaniambia hamna. Kumbe ndio mambo yenyewe ndio kama haya. Mdada ananifanyia nyodo, nimeishi naye vizuri hivi na hivi. Yule baba alikuwa mume wangu ananiambiaje, ananiambia si umetaka mwenyewe, wewe uko busy na mambo yako, unamwachia kila kitu, anafanya kila kitu, ananifulia nguo zangu za ndani kila kitu. Sasa si mke wangu, si bora tu nimchukue niishi naye. Wewe unanifanyia nini? Wewe kazi yako unaenda kazini unarudi umekaa, unanifanyia kitu gani?
Okay.
Kwa mimi nataka nifanyaje? Mwisho wa siku kama vipi, bora mumwache huyu ananifanyia kila kitu, ananifulia, ananifanyia kila kitu, wewe ondoka.
Baba mwenye nyumba anasema hivi.
Ananifukuza. Nikikumbuka tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia, leo ananifukuza, nikamwangalia sana, nikalia sana. Kamuuliza, ananiambia niondoke kisa mfanya kazi. Wewe hapo una faida gani? Una faida yoyote? Wewe kazi yako tu busy tu, kila siku uko busy, mwenzio anafanya kila kitu.
Okay.
Wewe uko busy kila siku. Mimi nataka mimi ni wewe ulikuwa unatamani itokee iwe hivyo ili wabaki wao, mimi niondoke. Yaani jinsi nilivyokuwa namuona. Yaani kwa sababu majibu yake ndo kama hivyo, yani anavyonijibu ndo hivyo. Mimi zangu yani niko yani sijielewi, yani naongea lakini nahisi kama vile yani nataka kuzimia, lakini mwenzangu yani ipo aonyeshe yani hata huzuni, sababu mimi hapa nilichokifanya nimekikosea, mke wangu nisamee au vipi, hakuna.
Hakujutia kwa kitendo cha kutembea na mdada wa kazi.
Hajajutia kwa kweli. Yaani ndo kwanza ndo zidi alikuwa ananisimanga na ananiambia kazi nilikuwa sifanyi kazi aina yoyote, simfulii chochote, sipiki, kazi yangu tu niko busy, mimi nikiambiwa hiki fanya hiki na mimi niko busy, mfanya kazi afanye. Kwa kweli hajajutia kwa chochote.
Okay. Kwa madai yake ya kwamba ulikuwa ufui nguo zake, kuna nguo gani ambazo wewe ulikuwa uzifui kabisa na unamwachia mdada wa kazi?
Kiukweli mimi nguo zake zote nilikuwa sifui, sio shati, sio suruali, sio boxer. Yaani nilikuwa sifui nguo aina yoyote. Mimi kazi yangu asubuhi nimeamka, nimekoga, nimeenda kazini, usiku nimerudi. Yaani hiyo ndio ilikuwa kazi yangu mimi.
Ulikuwa kazi yako wewe. Ulikuwa unaona ni sahihi kabisa mdada wa kazi kufua?
Kwa mimi nilikuwa naona ni sahihi kwa sababu yule mfanyakazi nimemleta pale kwa kazi gani? Kazi yake ndio ilikuwa ndio hiyo, afue, aoshe vyombo, yaani hiyo ndio nilikuwa naona ndio kazi yake. Kumbe nilikuwa najitengenezea hivyo. Mwisho wa siku.
Kwamba mashati anyoshe mwenyewe, kila kitu afanye hivyo.
Kila kitu afanye, yani kila kitu kinachomhusu mume wangu afanye mfanyakazi, yani hicho ndio nilichokuwa namwachia kila kitu. Mimi sifanyi kazi aina yoyote.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unajua kabisa hiki nimekifanya, lakini alikuwa anastahili kufanya, nilikuwa nastahili kufanya mimi?
Cha kwanza ni hicho, kwanza kufulia mume wangu. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza, kumpikia chakula chake. Yaani jua hichi chakula hichi anakula mume wangu, yaani hiko ndio kitu kinachostahili nifanye mimi kama mke.
Okay.
Sio kila kitu nilikuwa yani namfanyia, namwachia mfanyakazi afanye pale nilikuwa nakosea.
Ulitokaje sasa hadi hapo hadi ukaikosa kabisa ndoa?
Nilivyofukuzwa na nikaona kweli alizamilia kweli kunifukuza, sikutaka kubishana naye.
Kwa hiyo kufukuza kabisa.
Kanifukuza kabisa, ondoka ondoka ondoka, nitakuua hapa, ondoka tu, una faida yoyote, ondoka.
Na mdada wa kazi alikuwa anasemaje?
Dada wa kazi yeye yupo tu katulia. Muda ule kwa muda ule yeye alikuwa bado yupo chumbani kwake anasikilizia matokeo.
Na anasharadia.
Kwa Yaani kwa muda ule alikuwa chumbani kwake. Ila mimi kwa kufukuzwa pale nikawa sijaondoka muda ule ule. Nikasubiri kumekucha, kati nabeba vilago vyangu naondoka, mwenzangu ananinyali. Yaani anaona ni yeye tena ndo mke anabaki pale, mimi ndo mfanyakazi bana narudi kijijini. Yaani ananinyali, ananicheka. Basi.
Okay. Sawa. Mmeanza maisha pamoja, mmetoka kijijini mkiwa na maisha sifuri kabisa. Watu wanasema mmeanza from zero to hero. Maisha yenu hakukumbuka hata kidogo kwamba mmetoka wapi na kwa nini akufukuzwe kwa hicho, kwa nini asingekuelekeza tu kwamba mke wangu mimi nahitaji uwe unafanya hiki na hiki na hiki, kwa kazi hizi ambazo unazifanya wewe hazistahili kabisa.
Kiukweli yani yule mwanaume yani kwa hicho hakufikiria kwa chochote. Kwamba tulipotoka ni tumetoka wapi na mpaka pale tulipofika tumefika wapi. Yani alichokuwa anawaza tu abaki na maisha yake na yule mfanyakazi waendelee na maisha yao. Yani hicho ndio alichokuwa anakiwaza yeye. Yani kwa kuniwazia mimi labda nikitoka pale labda naenda kuanzaje au nafikia wapi, hakuwaza.
Okay. Wewe ulisema ulikuwa unamiliki mama ntilie. Ilikuwaje kwaje hadi ukarudi kijijini moja kwa moja? Kwamba ulirudi kwanza kijijini ili kutuliza kwanza hasira zako?
Kiukweli sijarudi moja kwa moja kijijini. Yaani nilivyotoka pale nikawa tu kwa sababu nilikuwa nishazoeleka, nikapata tu nilikuwa na marafiki zangu, nikaenda kujiweka kwa rafiki yangu, nikajiweka kama siku kadhaa, nikapata chumba, nikapanga, nikawa naendelea hivyo hivyo, lakini kwa jinsi mawazo yani yalivyokuwa yananisumbua, kikaa nikifikiria yani jinsi kwa yale yote yalonitokea, nikawa ni kuendesha biashara nashindwa, yani nikafeli kabisa yani. Mama ntilie ndio hivyo ikafa, na lile duka nilikuwa namiliki mimi kama mimi nalo pia likafilisika. Basi ndo nikaamua
Kwa duka ambalo ulikuwa unamiliki wewe, mume wako alikuachia?
duka lile nilikuwa namiliki mimi aliniachia. Lile ambalo alikuwa anafanya lile aliniachia, lile moja kabaki nalo mwenyewe.
Na funguo ulikuwa nazo wewe?
Kwa hiyo nilikuwa na mama ntilie na lile duka. Ila kwa jinsi ya mawazo stress zilinijaa, ndio ikafikia hivyo nikafilisika, nikaamua kurudi tena kijijini.
Okay. Watu walikuwa wanakushauri nini baada ya kuipoteza hiyo ndoa?
Wachukua wanashauri tu, wananitia moyo, usijali, maisha yaendelee, maisha yaendelee, ukikaa na watu ndo yani ndo kauli zao. Lakini kiukweli ukikaa peke yako, yani akili inakuja ni nyingine kabisa. Yani kwa na mawazo yani ambayo yani yasielezeka kwa kweli.
Okay.
Kwa tukio lililotokea limeniumiza.
Nakuumiza sana. Pole sana.
Shapoa.
Okay.
Ndo maisha.
Ndio maisha. Mdada wa kazi amegeuka mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba.
Kwa kazi zake alizokuwa anafanya mwenyewe, juhudi zake zimemtengenezea kama mama mwenye nyumba
Unahisi kuwa busy kunasababisha mwanamke kupoteza ndoa yake?
sana. Yani ninachoshauri yani tusiwe busy wanawake.
Okay.
Tusiwe busy sana na kazi, tukasahau waume zetu kuwahudumia kwa kile ambacho wanachokitaka. Tujitahidi tu kwa hilo. Mimi nimepoteza ndoa yangu kwa ubizi wangu wa kazi, kusema labda natengeneza maisha sijui kazini vipi, kumbe naharibu ndoa.
Kwa hiyo hamtakiwi kuwa busy sana.
Yeah.
Kama unahitaji ndoa, hutakiwi kuwa busy.
Yaani wewe ukitaka ndoa, ukitaka kazi, fanya kazi na ndoa yako idumie kama ipasavyo inavyotakiwa.
Haifanikiwe. Umesema mdada wa kazi alianza kupendeza, na baada ya kuanza kupendeza ndo sababu ya mabadiliko kutokea ndani ya nyumba, na mume wako akaanza kuwa karibu naye, na chanzo cha yote ni kwamba anafanya kazi zote. Ulikuwa unatandika kitanda labda kwa sababu hivyo ni vitu vya muhimu sana, au wewe kazi yako ulikuwa kwamba ukiamuka ni kwenda kazini tunawahi kufanya biashara?
Yaani kiukweli yani nikisema yani sifanyi kazi yoyote nyumbani. Yaani hizo zote nilikuwa sifanyi. Sitandiki kitanda, mimi sijui labda ulisema labda yani sijui mume wangu ukaoge nguo hizi hapa uvae sijui, yani sifanyi. Mimi nilikuwa nikiamka nikioga mimi nishajiweka weka sawa naondoka kazini. Sitandiki kitanda, yeye anakuja anatandika kitanda changu, yani mazingira chumba changu chote anakijua vizuri.
Kwa yeye alikuwa anafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanya.
Yaani kila kitu anachotakiwa kufanya mwanamke kwenye ndoa yake yeye ndio alichokuwa anakifanya.
Okay.
Yaani mimi nimekuwa kama vile yani basi niseme labda bibi ndo mume naenda kazini, yeye ndo mke wangu.
Yaani ndio alichokuwa anakifanya yule dada wa kazi.
Ulivyowaeleza ndugu zako walikushauri nini au uliwaambia chanzo ni nini cha wewe kupoteza ndoa yako?
Mimi nilivyoeleza baadhi ya ndugu zangu wakanisema kweli kweli, wamenisema. Mwisho wa siku tu akaniambia ndio maisha mnayotaka wanawake sasa hivi kutafuta mfanyakazi afu mnawachia kazi zote, ndio hivyo ameshakutokea. Kwa hiyo kikubwa tu wewe hapo funga moyo, endelea tu na maisha yako basi.
Okay. Okay. Ulibahatika kupata watoto wangapi?
Tulipata watoto wawili, yule mmoja tulianza naye na mwingine tukabahatika kupata kule kule.
Wawili. Okay. Kwenye maisha kuna chochote ambacho kinachangia mme wako kubadilika kwa asilimia kubwa, kwamba labda ushirikina umetokea ndio maana mme wako akabadilika kwa kiasi kikubwa hadi kudiriki kukufukuza kama mtu ambaye hajawahi kuonana naye?
Kiukweli hapo kwenye ushirikina tu nitaongopa. Yaani mimi chanzo ndo hicho hicho tu.
Okay.
Yaani kwenye ushirikina sijai kufikiria. Yaani sijai kabisa kukaa chini niseme nifikirie sijui ushirikina, sijui mume wangu labda karogwa ndio maana kaniacha, sijui hapana. Yaani chanzo nahisi ndio hicho hicho.
Chanzo ndio hicho hicho.
Laiti ningekuwa nayafanya yale ambayo natakiwa nifanye, sidhani kama ingetokea hivyo. Yaani labda kama ingetokea labda ni emergency na tungeelewana angeishi. Lakini kusema kwamba ushirikina sio kweli.
Okay. Baada ya kugundua hilo, uliwahi kumtafuta labda mume wako ukamwomba msamaha kwa hiki ambacho kimetokea, kwamba tunaomba tusamiane kwa sababu mimi mwenyewe natambulika kama ni mkeo, tumetoka mbali, ukamwelezea scenario nzima kwamba tumetoka mbali na kwaje kwaje hivi na hivi, kwa nini tusirudiane? Na sawa, najua nimekosea, naomba turudiane.
Kwa kweli sijawahi hata kukutana naye yani kwanza sikukuwa sitamani hata kuonana naye na sijakutana naye.
Na upendi.
Na sitaki kabisa hata kurudiana naye kwa sababu angekuwa na moyo yani kama mtu kweli, yani kwa jinsi yani tulivyochuma chochote, ina maana yani angesema kwamba kweli mke wangu sawa, ndio vitu vyote ulikuwa unifanyie kweli, na huyu ndio nikashakuwa mwanamke wangu, sawa basi kama utabaki hapa hapa au kama nikakununulie nyumba nyingine au vipi ukae huko na watoto.
Unataka kubaki hapo yule mfanyakazi wa ndani?
Sio kwa mfanyakazi wa ndani, yani niwe niendelee kuwa mke wake aishe basi, lakini hakutaka hivyo, kanifukuza moja kwa moja. Sasa mimi wa kazi gani tena? Basi nimemshukuru Mungu na sitaki tena nitakuonana naye, kusema nionane naye kabisa tukae tuongee, siwezi.
Okay. Najawahi kukutafuta.
Wala hajaita kunitafuta hata siku moja.
Okay. Sawa. Wazazi wako walikwambia kwamba umevunja ndoa kwa mikono yako mwenyewe kwa sababu kazi za ndani huko, kazi ambazo unatakiwa kufanya wewe kwa mume wako unamwachia mdada wa kazi. Walikuwa wanazungumza kwa ukali kiasi gani, au walikuwa wanazungumza kwamba kwa kujutia kwa kile ambacho labda waliwahi kukufundisha kwamba natakiwa uishi hivi na hivi na hivi na wewe ukakiuka?
Kwa kweli walikuwa ni wanaongea kwa hasira kweli kweli, na walikuwa yaani wanakalika. Yaani kifupi kama mamangu yani alikasirika sana. Kitendo yani kwa sababu mtu unatoka nyumbani yani unafundishwa kila kitu kuishi na mumeo hivi, na kweli nyuma huko nilikuwa nafanya yani badala yani ya kupata zile kazi yani kuwa busy ndo nimeacha kufanya hivyo. Kwa hiyo mpaka yani nimefikia hatua mpaka nimempoteza mume wangu, kwa kweli na wazazi wangu wamechukia.
Okay. Sawa, neno lako la mwisho kwa wadada kama wewe, wale ambao wanapenda kuwaachia kazi zao za ndani, wadada wa kazi zote, kufua kuanzia nguo za ndani za mwanaume, zote, kila kitu kuwajibika yeye kama ni mke anatakiwa afanye nini, unawaambia nini?
Kwa kweli mimi nawashauri sio vizuri, cha kwanza.
Okay.
Yaani kikubwa tu kama ushaamua kuwa mke, kuwa mke. Fanya kile ambacho yani mumeo kwanza anakipenda na anakitaka na anakuambia lifanyie hiki, lifanyie hiki, fanya. Na wewe ulichofundishwa nyumbani kwenu kizuri fanya. Yaani kikubwa ndo hicho.
Okay.
Sio kwamba ni kila kitu unamwachia mfanyakazi akufanyie kila kitu, madhara yake ndo kama haya. Kwa sababu mfanyakazi unapompa fursa afanye kitu fulani chumbani kwako, akutandikie kitanda, akufulie nguo za mume wako, akupigie pasi, unatengeneza mazingira gani?
Okay.
Kwa sababu yeye kila kitu, maana yule mfanyakazi kila kitu anajua kwamba hichi natakiwa nifanye mimi mwanamke. Kwa hiyo mume wako anaweza akajua kabisa huyu ni mke, ila huyu niliyemuoa si mke. Mwisho wa siku unachukuliwa mume wako kama hivyo.
Okay.
Kikubwa tu yani tuelimike tu kwa hilo yani. Tafuta mfanyakazi afanye tu baadhi ya kazi basi, ila kazi nyingine tufanye wenyewe.
Achana na ubizi wa kufanya kazi, mwanamke kinachosababisha asifanye kazi za mume wake ni nini?
Kingine tu yani inakuwa ni wengine tu wanakuwa tu ni mazingira yao walijiwekea, ukiuliza tikapata mfanyakazi basi zile kazi atakuwa afanya yule mfanyakazi ili mradi yani hela yake iende kihalali. Lakini si ubizi, yani wengine tu wanataka tu, kwa sababu mtu anampa mfanyakazi labda 50,000 afu mwambie sijui kwamba asifue nguo za mume wake, anaona ile 50,000 yake yani inaenda bure. Ni hicho tu.
Okay. Ukija kupata mume tena, utakubali kuwa na mdada wa kazi? Au kama utakuwa na mdada wa kazi, utakuwa unamwambia mipaka ipi?
Kiukweli sisemi kwamba yani sitokuwa naye, kwa sababu kuna maisha mengine inabidi uwe naye. Naweza nikawa naye lakini sitomwachia uhuru kama huo. Hapo nimejifunza kwa hilo. Na kama nikawa na maisha mengine, nipata mume wangu mwingine, kiukweli yani nitaishi yani kama mke.
Okay. Utaishi kama mke. Kuna mipaka ipi utaiweka kwa mdada wa kazi?
Kwa sababu mwanzo nilikuwa nampa uhuru mfanyakazi wa mwanzo aingie mpaka chumbani kwangu. Kwa sasa hivi yani kwa mfano napata mume, sitoruhusu kitu kama hicho. Cha kwanza sitoruhusu ashike kitu ambacho kinachomhusu mume wangu, nguo sijui nini, chakula, sitoruhusu yani ampikie mume wangu.
Okay. Utapataje muda labda kama unafanya kazi?
Yani hata kama nafanya kazi nitajitahidi ili mradi yani ni balance muda huu natakiwa nirudi nyumbani nimpikie mume wangu. Ni hivyo yani.
Au kuna siku moja moja unampikia chakula mume wako?
Hata siku moja moja naye pia itakuwa tu inachangia.
Okay.
Yaani kikubwa tu nitabalance muda huu, lazima nirudi mume wangu nimpikie, ale chakula changu kwa mikono yangu mwenyewe. Yaani ndio hicho.
Okay. Sawa. Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na dada yetu hapa ambaye alimpoteza mwanaume, alimpoteza mume wake kwa mikono yake mwenyewe. Wanasema kwamba kazi ambazo alikuwa anatakiwa kuzifanya yeye kama mke alikuwa hazifanyi kutokana na ubize wa kufanya biashara. Yeye asubuhi akiamka ni kwenda kazini tu. Ni watu wengi sana wanafanya kitu kama hichi. Je, ni sahihi kwa upande wako kwamba kuto kumhudumia au kuto kufanya vile vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa na kufanya mwanamke, wewe usimfanyie mume wako, ni sahihi? Na ameipoteza ndoa yake ya mwanzo ambayo wameanza nayo mwanzo kabisa kwenye maisha ambayo hawajapata chochote mpaka kumiliki maduka na mwisho siku akampoteza mume wake, kisa tu kutokufanya vile vitu muhimu ambavyo anatakiwa kufanya kama mke. Una lipi la kuzungumza? Neno lako ni la msingi sana, lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.